Je, unapenda afya yako? Je, unapenda familia yako? Basi tumia Afya Tea ili iweze kukusaidia kuweza kurudisha furaha ya nyumbani. Kama unaipenda familia yako, basi ni vizuri zaidi kuweza kutumia Afya Tea. Lengo kubwa la Afya Tea ni kuweza kusaidia wale wenye matatizo mbalimbali katika mwili au wale ambao wanahitaji familia yao iweze kuishi kwa amani zaidi. Kikubwa zaidi, Afya Tea inasaidia kuondoa maumivu makali wakati unapokuwa katika hedhi kwa mwanamke, na pia inasaidia wale ambao wanawahi kufika kileleni kwa wanaume waweze kudumu zaidi katika swala la kufanya tendo la ndoa, na pia inasaidia kwa wale wanaume ambao uume unasimama kwa ulegevu. Basi ni vizuri zaidi kuweza kusaidia kuweza kuitumia Afya Tea ili iweze kukusaidia. Na kikubwa zaidi unatumiwa popote pale utakapo kuwepo. Wasiliana nasi kwenda namba 0755 40 87 33 au 0711 42 69 78. Utaweza kujipatia Afya Tea ili iweze kukusaidia kwa wale ambao wanaijali familia yao pamoja kama unajijali afya yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kupata Afya Tea. Asante.
Habari ndugu jamaa na rafiki mfuatiliaji wa channel yetu ya Kanyankole TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kama una tatizo la uume kusimama kwa ulegevu au kuwahi kufika kileleni au uume kusimama ilihali uume unasimama kwa ulegevu zaidi, basi ni vizuri zaidi kuweza kujipatia Daima Clean Tea ili iweze kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini nawe pia kama wewe mwanamke unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unakosa uteute katika uke wako, basi hakikisha unapata Daima Clean Tea ili iweze kukusaidia kujiepusha na hayo matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume ama upungufu wa nguvu za kike, ili uweze kupona kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Kwa sasa kikubwa ambacho nimeweza kukusogezea, nimekusogezea wanaume ambao ni watamu wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kuna wanaume wa aina tofauti tofauti ambao ni watamu, ambao ukishiriki nao katika swala la kufanya tendo la ndoa, basi wewe mwanamke utaweza kupata raha zaidi. Mwanaume wa kwanza, mwanaume mwenye uume mrefu. Mwanaume mwenye uume mrefu ni mwanaume ambaye unaposhiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa, basi ni rahisi zaidi wewe kupata raha zaidi, kwa sababu mwanaume mwenye uume mrefu kama anajua kutomba vizuri, basi atakuwa anaingiza uume alafu anakuwa anazungusha katika uke wako. Kwa hiyo hali hiyo wewe mwanamke utakuwa unapata raha zaidi pale mwanaume atapokuwa anazungusha uume wako katika uke wako. Kwa hiyo ni staili mojawapo au ni wanaume fulani ambao wana raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Na pia wanaume wengine ni wanaume ambao ni mnene kiasi, yani sio uume mkubwa, hapana, ni mwanaume ambaye ana uume mnene kiasi. Hali hiyo mwanaume anapoingiza uume katika uke wako, basi hakikisha huyo mwanaume unakuwa unamshikashika katika mbavu zake. Kwa hiyo katika ule uume ambao utakuwa ni mnene kiasi, mwanaume atakuwa anazungusha kiuno. Kwa hiyo hali hiyo itakuwa inafanya uke wako wewe mwanamke kuweza kupata raha zaidi kwa jinsi mwanaume atakapokuwa anazungusha uume wake katika uke wako. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya ili uweze kupata raha zaidi na pia uweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki katika swala kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana kuweza kuifanya ili uweze kufurahia zaidi kuweza kufanya tendo la ndoa. Na pia wanaume wengine ambao ni watamu zaidi katika kufanya tendo la ndoa, basi ni wanaume ambao sio mrefu, sio mpana, sio mnene, lakini saizi ya kati. Hao ni wanaume ambao hata kama akiingiza ume wote, basi wewe mwanamke uweze kupata maumivu. Na pia ni wanaume ambao unaweza kufanya staili yoyote ambayo uweze kupata maumivu. Kwa hiyo hao ndio wanaume ambao ni watamu zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutazama uume wa mumeo upo katika hali gani, kama ni mpana, kama ni mnene, kama ni mrefu, lakini hakikisha vile ambavyo nimeweza kuzungumza, basi hali hiyo itaweza kufanya wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo itaweza kukufanya wewe mwanamke kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lakini kukumbushe kwamba kama unaweza kupata au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike, hakikisha unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736 ili uweze kujipatia huduma ambayo itaweza kukusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike ama upungufu wa nguvu za kiume. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali kupitia channel yetu ya Kanyankole TV. Asante.